Tuangazie taarifa nyingine. Rais William Ruto kwa mara nyingine ameelekeza mishale yake kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kumtambulisha naibu wake wa sasa Kithure Kindiki kama mchapakazi asiye na ukabila wala mwenye mitego katika ikulu ya Nairobi kama mtangulizi wake alivyodokeza awali. Ruto ameyasema haya akiwa katika kaunti ya Kakamega katika kile kilichoonekana kuboresha uhusiano wake na Kindiki ambaye hivi majuzi amekisiwa kutofautiana na rais. Mike Kagwongo na kina cha taarifa hii.
Katika kile kilichoonekana kama hatua ya kuimarisha uhusiano wake na naibu wake kiongozi wa taifa kwenye ziara yake ya siku 6 eneo la Magharibi, amemmiminia sifa sufufu Kindiki akimtaja kuwa mtu asiyeweka mitego kama mtangulizi wake.
Niko hapa na Deputy President of the Republic of Kenya anaitwa Professor Kithure Kindiki. Si ndio? Alikuwa hapa last month. Very good. Nasikia alikuwa area hapa. Huyu mtu hana ukabila. Huyu mtu si wa shares. Huyu mtu hana mitego. Huyu ni mtu muungwana.
Hii ni katika juhudi za kusafisha anga baada ya tetesi za hivi majuzi kuwa wawili hao walikinzana na kutofautiana kimawazo serikalini, tuhuma ambazo naibu rais Kithure Kindiki alitupilia mbali siku chache zilizopita.
Unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya?
Baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya wamesikika wakisema kuwa Kindiki ameshindwa kuunganisha eneo hilo licha ya mtangulizi wake kuondolewa afisini kufuatia tofauti zake na Rais Ruto.
Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga.
Rais William Ruto ameanza ziara yake ya maendeleo eneo la Magharibi kwa kuzindua utoaji wa bonasi kwa wakulima wa miwa katika kampuni ya sukari ya Mumias, ikiwa ni mara ya kwanza kwa wakulima wa miwa kupokea malipo hayo ya kila mwaka. Rais Ruto aliahidi hapo awali kwamba bonasi hiyo ni sehemu ya mpango wa serikali ya Kenya Kwanza wa kufufua sekta ya sukari.
Niliwaambia hatutaruhusu kampuni hizi zichukuliwe na watu binafsi kwa privatization. Niliwaambia we will have a strategic model.
Serikali hii ya Kenya Kwanza ambayo unaiongoza inaendelea kuwekeza rasilimali katika ile mitandao ya dhamani ambao wananchi wengi wa Kenya wanapata riziki kutoka pale.
Ili wewe mwenyewe una haja ya kutengeneza ajira kwa nchi hii. Mipango uko nayo katika viwanda vya sukari itaongeza wafanyikazi wengi wengi sana, vile ulivyotusaidia katika Wizara ya Elimu kuajiri walimu wengi wengi na unazidi kuwapatia kazi.
Wachambuzi wa kisiasa hata hivyo wanatupia jicho kuona iwapo Rais Ruto kwenye ziara yake inayotarajiwa katika eneo la Mlima Kenya siku zijazo atamtambulisha Kindiki sawa na alivyomtambulisha akiwa eneo la Magharibi. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.